Na kuwa wabingwa wa pili kwa matokeo ya penalti. Tunamshukuru Mungu pia kwa kuilinda nchi yetu na kutupa watoto wenye vipaji waliozaliwa navyo na sasa wakiwa wanaendelezwa kutokana na taaluma mbalimbali ndani ya nchi yetu. Namshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mapenzi yake ya dhati katika mipira au katika michezo yaliyopelekea taifa letu kuandika historia mpya, si tu Tanzania bali duniani. Tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema. Waganga wa kienyeji si wanaishaga lini? Tunamshukuru sana Daktari Samia na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema, azidi kumruzuku kila lililo jema, ili aendelee kutendea maajabu sekta yetu ya michezo nchini Tanzania. Nawashukuru pia waheshimiwa mawaziri wote ambao tumeambatana nao, tukiongozwa na waziri wetu mkuu Daktari Lameck Mwigulu Nchemba kwa namna ambavyo ametuwezesha kwa kutuunganisha kuhakikisha kwamba jambo hili si la Wizara ya Michezo tu, bali inakuwa ni wizara zote, kwa sababu ni jambo la Watanzania. Leo tuko na waziri wetu wa TAMISEMI ambaye ameenda kushuhudia. Tuko na waziri wetu wa Sheria na Katiba ambaye ameenda kushuhudia. Tuko na waziri wetu wa Utalii ambaye pia naye ameenda kushuhudia. Lakini pia tunamshukuru sana Rais Daktari Mwinyi kwa namna ambavyo amekuwa sehemu ya mchagizo mkubwa wa sekta yetu ya michezo. Na mnafahamu ya kwamba Zanzibar viwanja vinaendelea kujengwa, na pia katika hii pamoja tuliyobidi ya Tanzania, Kenya na Uganda, AFCON mwaka huu pia mashindano yatafanyika Zanzibar. Hatumshukuru tu kwa kujenga viwanja, Daktari Mwinyi tunamshukuru pia kwa namna ambavyo wizara yake ya michezo ameipa msukumo, na leo hapa tuko na mwamba kabisa hapa, naibu wetu waziri akiwakilisha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na waheshimiwa wabunge wa Baraza la Wawakilishi kutoka Zanzibar. Namshukuru sana spika wetu ndugu yetu Zungu, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kulizia zaidi ya wabunge 25 kushiriki na kushuhudia pambano kati ya Senegal na Tanzania nchini Morocco jijini Rabat jana. Ndugu zanguni, kila jambo naloliona yako mambo nyuma ya pazia mengi yanayofanyika kuona matokeo unayoyaona. Kipekee naomba niwapongeze sana na kuwashukuru sana ndugu zangu viongozi na wanachama na kamati zote za utendaji za TFF chini ya Rais Karia. Safari hii ilianza kama ndoto ya Tanzania kuwa na Sport Academy za kwetu. Na nakumbuka wakati Rais Karia anaanza, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Akaja akaniambia nimepata hela kidogo, nataka nikanunue eneo. Wakati mwingine nawaza nijenge hapa hapa kwenye eneo letu Kariakoo. Nikamwambia usijenge hapa, kama unataka kujenga mimi nitakupa eneo. Rais Karia nikampatia eneo Kigamboni, na fedha ya kwanza aliyoipata kutoka FIFA akaenda kujenga kituo hicho. Na fedha hiyo, kwa sababu eneo sikumlipisha, nilimpa bure, ikabaki nyingine akaenda kujenga Tanga. Vituo vyetu hivi viwili vya Tanga na kituo cha Kigamboni vimezaa haya matunda tunayoyaona leo ya Serengeti Boys, ikiwa ni sehemu ya ufahari ya uwekezaji, lakini pia sehemu ya kuungwa mkono wa serikali. Tunampongeza na kumwomba asichoke, aendelee kufanya kazi hii kwa kuwa inaleta matokeo makubwa. Pongezi zangu za tatu za mwisho za tatu ziende kwa captain wetu jamani, akocha wetu.
Kocha mzawa, kijana wa Kitanzania aliyewasumbua wakubwa wote wa bara la Afrika. Naomba makofi mengi sana kwake. Ukienda kuisoma CV ya kocha wa Egypt, ukienda kuisoma CV ya kocha wa Kameruni, ukienda kuisoma CV ya kocha wa Morocco, kocha wa Afrika Kusini, kocha wa Nigeria, ukaisoma na CV ya kocha wetu, utaona Watanzania tumepiga hatua kubwa sana, na tuna kila sababu ya kumpongeza kocha wetu na kumpa nguvu kwa kazi nzuri njema aliyoifanya. Ndugu zanguni, matarajio ya Watanzania wote ni kuona leo tumekuja na kombe la AFCON Under 17. Ni matarajio ya kila mtu, yalikuwa ni matarajio ya kocha wetu, yalikuwa ni matarajio ya timu yenyewe, yalikuwa ni matarajio ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, yalikuwa matarajio ya mpaka watoto wa shule za msingi. Lakini Waswahili wanasema bahati ya mtu huilalii mlango. Uwezo tumeuonyesha, historia tumeiandika, lakini kwa kombe haikuwa bahati yetu. Na kwa kudhihirisha kwamba haikuwa bahati yetu, tumetoka kwa penalty. Penalty ambayo haina bingwa duniani. Hata wakina Mbappe, wakina Ronaldo, wakina Messi, penalty huwa wanakosa. Na hiyo ndio kipimo cha kuonyesha kwamba Mungu alitaka tufike fainali, lakini ametuwekea akiba ya makubwa zaidi mbele ya safari tunakokwenda. Ninawashukuru sana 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 vijana wetu wa Serengeti Boys, captain na timu yake kwa kazi kubwa nzuri na heshima waliotengeneza. Tulikuwa tunajadiliana, ukiangalia wale tuliocheza nao jana, exposure waliokuwa nayo, uwekezaji huu ambao sisi tunaosema tumeanza kipindi cha Daktari Samia, wao wameuanza miaka 20 iliyopita. Vijana wao asilimia 90 hawachezi kwenye ligi zao za ndani, ni wanakwea mapipa usiku na mchana kwenda kutafuta exposure, experience, na taaluma yao inaongezeka kwa kushiriki mashindano makubwa kwa duniani. Sisi safari hii tumeanza leo chini ya jemedali wetu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na tumekubaliana na TFF vijana hawa sasa hawatapoa. Tunahitaji tuwatoe hapa waende wakapate mechi Ufaransa, waende wakapate mechi Uingereza, waende wakapate mechi Spain, waende huko duniani wakajenge uzoefu, kwa kuwa vipaji wanavyo. Tunachohitaji ni kuwapa uzoefu wa kimataifa ili waishangaze dunia.
Novemba anaenda kucheza kombe la dunia.
Na mnafahamu ya kwamba wamequalify kwenda World Cup, wanaenda Qatar mwaka huu Novemba. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba kwenye mashindano ya World Cup hatutoki kinyonge. Kama AFCON tumeenda fainali, kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunahitaji fainali ya World Cup 2026 Katari, na sisi tuingie tena.